Worship you.
Sing as long as breathing.
As long as I am breathing, I will always worship you.
Oh, and I will not
And I not be silent.
Popote niendapo hadi siku ya mwisho, taji hiyo nipate, niongoze, niongoze, e Bwana, popote, popote niendapo, hadi siku ya mwisho, taji hiyo nipate, taji hiyo. Mwambie Bwana niongoze, e Bwana, popote niendapo, niendapo, hadi siku ya mwisho, taji hiyo nipate, nasema niongoze, e Bwana, hadi siku, e Bwana, hadi siku ya mwisho, ya mwisho, taji hiyo nipate, oh, bila wewe Yesu, bila wewe Yesu, nasema siwezi, oh, bila wewe Yesu, nasema siwezi, oh, bila wewe Yesu, mimi siwezi, oh, bila wewe Yesu, oh Bwana, niongoze, e Bwana, oh, popote niendapo, niendapo, hadi siku ya mwisho, taji hiyo nipate. Father, we worship you. Oh, Father, we honor you. Father, we give you glory. We worship you, Lord. We honor you, Jesus. Nipate hadi siku ya mwisho, taji hiyo nipa wewe Ngai monene ma na gotire Ngai ũngĩ nowe wewe Ngai monene ma na gotire Ngai ũngĩ nowe wewe Ngai monene ma na gotire, na gotire Ngai tuge Ũguũragĩria arĩa othe we wendete. Njĩra ciaku Ngai cirĩ hitho-inĩ Ngai ũciguũragĩria arĩa othe we wendete. We ndwombirwo, we warĩ o kuo, riri waku ndũgayanaga. Nacio njĩra ciaku Ngai cikoragwo hitho-inĩ, ũguũragĩria arĩa othe we wendete. We Ngai mũnene ma na gũtirĩ gũtirĩ twagũthathaiya we Ngai mũnene wa nene na gũtirĩ Ngai ũngĩ twakwambararia we Ngai mũnene ma na gũtirĩ Ngai twakũnenehia we Ngai ũihũirwo nĩ hinya na gũtirĩ Ngai ũngĩ twakwambararia we Ngai ndĩ mũnene mũnene na gũtirĩ twakwambararia twaiga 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 we Ngai twakũnenehia twakwambararia twagũthathaiya twakũnenehia ũihũirwo nĩ hinya mũnene mũnene gũtirĩ we Ngai mũnene ma gũtirĩ Ngai ũngĩ nowe. Ũihũirwo nĩ hinya, ũihũirwo nĩ ũhoti Ngai, guothe guothe gũtirĩ Ngai ũngĩ nowe. We nĩwe ũrathamaka, we nĩwe mũthamaki, na gũtirĩ Ngai ũngĩ. Jehova twakwambararia, Jehova twakũnenehia, Jehova twakwambararia, mũrũi mbara wa kũgegania, ũrũaga ũtarĩ mbarathi, ũkarũa ũtarĩ na mĩguĩ, ngo ona kana matimũ, mũrũi mbara wa kũgegania, na kahiga na kĩgũtha, ũkĩnina irimũ inene, nĩkĩo ndĩra kwambararia, mũrũi mbara wa kũgega, ũrũaga ũtarĩ mbarathi, ũkarũa ũtarĩ na mĩguĩ, ngo ona kana matimũ, mũrũi mbara wa kũgegania, na kahiga na kĩgũtha, ũkĩnina irimũ inene, nĩkĩo tũra kwambararia, Twakwambararia Jehova, twakwambara,
Jehova twakwambararia, Jehova twakwambararia,
twakwambara,
Jehova twakwambararia, Mũrũi bara wa kũgegania.
Mũrũiye, twakwambararia
Jehova twakwambararia,
Mũrũi bara,
Jehova twakwambararia,
mwene hinya wa
Jehova twakwambararia, Mũrũi bara wa kũgegania.
Mũrũi, Hey Jehova, Jehova, twakunenehia,
Jehova twakwambararia, Jehova twakwambararia,
hey twakwambararia
Jehova twakwambararia, Mũrũi bara wa kũgegania.
Mũrũi, komanda wa makomanda, Jenoro munene wa ita, okĩrĩte jeshi iria ciothe cia maĩ-inĩ na thĩ nyũmũ, ũgarũranagia thamaki arĩa mararũa nawe, ũkambararia rũciaro rwaku, mũrũi bara wa kũgegania. Komanda, komanda wa makomanda, Jenoro munene wa ita, ũkĩrĩte jeshi iria nene cia maĩ-inĩ na thĩ nyũmũ, ũharũrũkagia thamaki arĩa marũaga nawe, ũkambararia rũciaro rwaku, mũrũi bara wa kũgegania, twakwambararia,
Jehova twakwambararia,
twakwambararia,
Jehova twakwambararia,
twakwambararia,
Jehova twakwambararia, Mũrũi bara wa kũgegania.
mũrũi, Jehova,
Jehova twakwambararia,
twakwambararia,
Jehova twakwambararia,
twakwambararia,
Jehova twakwambararia, Mũrũi bara wa kũgegania.
mũrũi, twakunenehia,
Jehova twakunenehia,
twakunenehia,
Jehova twakunenehia,
Jesu twakunenehia,
Jehova twakunenehia, Mũrũi bara wa kũgegania.
mũrũi, Jehova, waihũirwo nĩ hinya,
Jehova twakunenehia, Jehova twakunenehia,
we ndũremagwo,
Jehova twakwambararia, Mũrũi bara wa kũgegania.
mũrũi bara, mũrũi, twakunenehia,
Jehova twakunenehia,
twakunenehia,
Jehova twakunenehia,
twakunenehia,
Jehova twakunenehia, Mũrũi bara wa kũgegania.
mũrũi, twakunenehia,
Jehova twakunenehia,
twakunenehia,
Jehova twakunenehia,
twakunenehia,
Jehova twakunenehia, Mũrũi bara wa kũgegania.
mũrũi, Jehova twakunenehia, Jehova twagũthathaiya, Jehova twakũhe ũgoci, mũrũi bara wa kũgegania. Kwa nini jambo lipi hilo wewe usiloliweza? Oh, kwa nini jambo lipi hilo wewe usiloliweza? Kwa nini jambo lipi? Kwa nini lipi, lipi hilo wewe usiloliweza?
Jambo
Oh, kwa nini jambo lipi? Kwa nini jambo lipi
hilo wewe asiloliweza?
hilo? Oh, wewe ni Baba wa Oh, kwa nini jambo lipi lipi hilo wewe usiloliweza? Kwa nini jambo lipi, kwa nini jambo lipi hilo wewe usilo, wewe usilo liseme, liseme, litaje, litaje, sema kwa nini jambo lipi lipi hilo wewe usiloliweza.
Amen. So somebody worship the Lord in the beauty of his presence. Tuko katika madhabahu ya Bwana. Oh God, naona wengi wameketi, naomba tusimame kwa miguu yetu kama wewe si mgonjwa. Tuambie Bwana, we are here for you Jesus. Tuko hapa kwa ajili yako Bwana, ukaweze kutusaidia. Shara na maganda, hatuna mwingine ila wewe. We are here for you Jesus. We surrender to you this afternoon that you may minister to us, that you may speak to us, our Father. We need you, King of Glory. Hatuna mwingine Bwana. Kwa hakika wewe ni Mungu pamoja nasi. Sharararabagande ribakatarabazeria. Naomba ushukue ushukani ya dhuhuri ya leo. As we surrender our lives to you. Sharana magande bashata. Tumekuja hapa kwa sababu tunakuhitaji Bwana. Shararabaganda rosarabahandere bakatarabashandi. Katika lunch hour ya siku ya leo Bwana, tunaomba ukanene nasi Bwana, ukatutendee makubwa. Tunakuhitaji Bwana. Sharabaganda rabashande ribakata. Asante Bwana kwa kutusikia. We surrender to you. In Jesus' name we pray. And the church says, amen, amen. So tunaweza keti. Naomba tu kalia hiyo kiti iko. We call on God na Mungu ataweza kutusikia. So hakikisha usikae mbali sana wakati kuko na viti mbele yako. Yeah. Make sure you sit pahali kuko na yes, at least when you're like that, that's a good number. We thank God. I'll talk a bit about prayer and then I'll pray for people. Ndio wale wanataka kuombewa juu. Naona watu wanatokanga mbali, hatuna time ya kusikiza story maana tuko wengi. Mtu anachukua form pale, unaandika maombi yako, sababu Mungu anajua kusoma. Hata ukiona sijataja mambo ile yote umeandika, Mungu anajua kusoma. Sometimes I can even just lay my hand on you, sababu hiyo karatasi uko nayo, Mungu anajua kusoma. And he will do exactly so that our faith will be on God, not concentrating whether I'm touching what you want me to pray for. You know, it is good to let your heart know that God is able to know. Mambo hiyo umeandika anajua kuisoma. Sawa sawa. Ndio nikikuja kukuombea tusiongee, niko na mkutano mwingine after this with my intercessors and will be blessed by God. So nataka niongee tu kuhusu kitu inaitwa prayer.
Kidogo tu to enlighten ourselves, because God does not help us in any other way other than through the word. So na kama kuna kitu cha muhimu ni maombi. It is an important spiritual sacrifice. Tunaitanga an important spiritual sacrifice. Kwa sababu mtu ni kujitolea, huwa anajitolea kutafuta Mungu. Hakuna mtu, watu wengi wanasemaga hawana, wanakosaga, yani mtu anasikia hana ile hamu kubwa sana ya kutaka kuomba. Na watu wengi wanaonaga kama kutafuta Mungu, kama kuomba ni mzigo. Lakini Mungu ndiye alisema aitwe, call unto me and I will answer you. So ni kumaanisha Mungu anatakaga kuitwa na kuitwa kulingana na sheria zake. So katika safari yako kuna kitu unahitaji kujifundisha, sacrifice of prayer, maana ni kujitolea. Kuna watu wanaamkaga usiku kutafuta Bwana. Kuna wengine wanatafutaga Mungu masaa ile mtu amepanga atafute Mungu. So ni kumaanisha maombi ni sacrifice, ni kujitoa. Mtu anajitoanga. Na ukikosa kujitoa uamue, hautawahi omba. Bwana asifiwe. Kuna watu wametegemea tu kuombewa, lakini hata kuombewa kunategemea na wewe kama umekuwa ukitafuta Mungu. Ndio ukuje hapa tushikanie pamoja. Hallelujah. So make sure that your life is a prayer life, I have as a style of praying, ama maisha yako iwe ni ya kuomba, because it is a lifestyle of praying. Blessed be the name of the Lord. So now it is communicating with God. It is communicating with God. Kama haujajazwa na Roho, hauwezi kuenda deep. Ni vizuri kujua Mungu anasikianga language zote. But ni vizuri also kukibizana na Mungu akujaze na Roho. Na sio lazima uwekelewe na mikono na mtu ndio ujazwe na Roho. Watu kama sisi hatukuwekelewa na mikono na mtu. Sisi ni kutafuta, tulitafuta Bwana. Kwa sababu ya kuona kuna kitu watu wengi wako nayo na mimi sina. Nasubua Mungu, naambia Mungu kile sina ndio nataka. Na nilijazwa nikiwa peke yangu. Kwa hivyo ni kumaanisha lazima wewe you give it the weight it deserves, kutafuta Mungu. Because I want to be honest, nikuambie, hakuna mtu atabeba mzigo wako 100%. Ati akupiganie vita. Abebe mzigo wako awekelee mgongo. Hakuna mtu ataweza hiyo. So ni kumaanisha wewe ndio unajua uchungu ule unapitia kwa mambo yako. Wewe ndio unajua uzito wa mambo yako. Na kwa hivyo ni vizuri hata wewe kujitoa kutafuta Mungu yule ambaye ako na uwezo wa kututembelea. Ndio mtu asiaminingi kuombewa. This is the reason why watu wanazunguka, wanaenda places baya, because they themselves, they have not found this God. And this God anatakaga mtu amjue. Usiwe tu ni vitu za Mungu unatakanga. Mungu anatakaga hata wewe umjue. This God is an answering God. Unataka ajibu maombi yako. Unataka akuje katika mambo yako. Lakini wewe na wewe, have you given yourself to him? Umejitoa kwake, moyo wako umejitoa kwake. How much time do you give this God? Maana hata time ile tunapeaga Mungu, it matters a lot. Wengi wetu tunapea Mungu dakika kidogo, miaka hiyo ingine yote ni kung'ang'ana. Lakini ukipatia Mungu wakati wako mwingi, unapataga dunia hii hawezi ukang'ang'ana. Blessed be the name of the Lord. So when you sacrifice yourself to pray, ni kumaanisha it is an expression of our dependence on God. It is an expression on our dependence on God. Yaani unaonyesha Mungu, I depend on you wholly. Wewe tu ndiye Mungu, nina depend na wewe. So mambo ya Mungu ni vizuri kuyajua. Ni vizuri kutafuta Mungu. Maana kuna watu wanakuja hapa tuwaombee, lakini wengine hata hawana haja na Mungu. Hata hafikiriagi kile kinamsumbua ni ile jambo ako nalo. Na unaona mtu huyo amesuguka, umesuguka pahali pote, umeombewa na waganga, umeombewa na wachawi, mpaka ndio unafikaga mtu unasema Mungu hasikiagi, lakini Mungu anasikia.
Ni wewe haujui njia ya kutafuta Mungu. Because the inner person of a person, eh? The inner person is more important. Ama the growth of the inner person is more important than acquisition of things. I know I dealt with one person. Mtoto wake alikuwa na shida. And mimi nilimwambia join class to walk a journey. Because nilikuwa ninaona kile kinasumbua mtoto ni ma spirit. So nikamwambia hizi vitu ni deep rooted. Kuna zile pepo tunaambiaga toka inatoka, lakini kuna ile deep rooted. Kuna ile lazima uelewe imetoka wapi. Na it took, akasikia ni gumu sana kumwambia hivyo. But I want to tell you something, that God does not help you the way you want. Mungu huwa anakusaidia venye anataka because he's a planner. Anajua mambo yote and he has all the power. Ako na nguvu zote za kukusaidia. He has all the power to help you. Usiku mwingine Mungu aliniamsha nikiomba, akaniambia jambo lile Mungu ameamua kutenda. Aliniambia jambo lile mimi Mungu nimeamua kutenda, I have all the power. Niko na nguvu ya kutenda jambo hilo. Na hilo jambo likaniwacha nikifikiria. So ni kumaanisha kuna mambo mingi Mungu hatendi, si kwa sababu hawezi, sababu hajaamua kutenda jambo hilo. Kwako unaona ni ndio important. Kwako unaona this is the most important thing. Kwako unaona jambo hili ndilo muhimu. Lakini Mungu anaona kitu kingine. Anaona your soul is important. Because anajua akitaka kukusaidia jambo hilo atakusaidia. Lakini shida ya watu wengi, we concentrate so much on the things we are passing through. Tunapitia, we concentrate day in day out. Kile kinakusumbua, kile kinakusumbua. Instead of concentrating on hiyo inakusumbua, I urge you, concentrate on God. Na ukikuja tukuombea itakuwa rahisi. Maana kuna mambo ingine, sikatai, kuna mambo ingine lazima uombewe. Bwana asifiwe sana. Maana kuna mambo hauwezi ukajiondolea. Kuna mambo lazima kuwe na mtumishi wa Mungu akusaidie. Lakini hata wewe as an individual, ni vizuri kuwa na Mungu. Ni vizuri kutembea na Mungu mpaka ndani yako unasikia kwa hakika mimi niko na Mungu. Blessed be the name of the Lord. Show God that you depend on him and you have no other one that you depend. Bwana asifiwe sana. And as Christians, we have the reason to offer gratitude to God. We have every reason to express gratitude to God in prayer for his blessings. Just show gratitude. Kwa maombi unaambia Bwana asante. Hata kama kuna 1 2 3 Mungu hajatenda, kuna mambo ingine Mungu amefanya nini? Ametenda. So ni vizuri kupenda moyo wa Mungu na moyo wako. Ni vizuri kutoa moyo wako kwa Mungu. Ufurahishe huyu Mungu unataka akusaidie. Hallelujah. Huyu Mungu unataka akufanyie jambo. Have a relationship with him. Have a deep relationship with him. Na utaona it will be very easy for him to help you. Na hata wakati mwingine ukiraunch into the deep, ukibizana na Mungu, utaona huyu Mungu wa mbinguni atakusaidia. And I think there is a scripture we read over the Kesha over a man who had an issue. He had a thirst for God. Alikuwa anataka Mungu. I think it is Psalm 42. Alikuwa anataka Mungu. Moyo wake ulitamani Mungu. But alikuwa na issue ilizuilia yeye kutamani Mungu. Lakini alinyamaza akaona ya kwamba huyu Mungu tu ndiye anaweza kutusaidia. Sasa akaamua, I will launch deep into God. Nitatafuta Mungu zaidi. So ni kumaanisha ni vizuri kutafuta Mungu zaidi. Maana Mungu ndiye ako na uwezo wa kukusaidia. And he has all the powers. Blessed be the name of the living God. So prayer has power over everything. Wakati mtu amejifundisha, unajua tunafundishanga maombi lakini people don't take time in prayer. But wakati mtu amejifundisha kutafuta Mungu, that prayer has the power over everything. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wanafikiriaga prayer is a waste of time. Kuita Mungu ni waste time. Kutafuta Mungu ni waste of time. But it is not. It works. It is the answer to everything. Mungu huwa anatusaidia. Shida ni kwa sababu sisi tunajuanga the prayer of praying, asking and receiving. Na many Christians wanajua tu ask and receive. Hawajui maombi ya kulaunch to the deep, watafute Mungu.
Na lazima kila Mkristo atoke level hiyo. Level hiyo ya kuwa ati wewe kazi yako ni kuambia Mungu nipatie hii, anakupatia. Nipatie hii, anakupatia. Lazima tutatoka hiyo level in Jesus name. Tufike level ya kutafuta Mungu in a way ako ndani yetu, unamsikia in your flesh, unasikia akiongea ndani yako, unasikia akikuongoza. And that is the level huwa inaondoa mashida yetu. Blessed be the name of the living God. So na mtu akitembea na Mungu hivyo, there are things that don't bother you at all again. Kuna mambo haikusumbui tena. Na kuna mambo unakaa nayo na haikusumbui, maana wakati wake haijafika ya Mungu kuyaondoa. Hallelujah. So tunasema Mungu atusaidie. We can read James 5 and verse 16. James 5, okay, wacha tusome hiyo 42:7. Deep calls to deep in the roar of your waterfalls. All your waves and breakers have swept over me. Wacha tuteremke hapo chini. Ama hiyo ndio ilikuwa inamalizia. Anasema deep calls to deep. Tusome kuanzia 1. Wacha tusome kuanzia 1. Psalm 42. Inasema, for the director of music, a maskil of the sons of Korah, as the deer. Na hii version utupeage version ile latest. Unatupatia version ya zamani. Okay, for the director of music, a maskil of the sons of Korah, as the deer pants for streams of water, so my soul pants for you, my God. Unaona? This is a psalmist. Tuendelee? Tuendelee mpaka verse 7 ama imekwama. My tears have been my food day and night. Do you see this person? While people say to me all day long, where is your God? These things I remember as I pour out my soul. How I used to go to the house of God under the protection of the mighty one with the shouts of joy and praise among the festive throng. Why, my soul, are you downcast? Why so disturbed within me? Put your hope in God, for I will yet praise him, my Savior and my God. My soul is downcast within me. Therefore, I will remember you from the land of the Jordan, the highest, the heights of Hermon, from Mount Mizar. Deep calls to deep. In the roar of your waterfalls, all your waves and breakers have swept over me. The psalmist here is saying, his soul pants for God. Ni mtu alikuwa na kiu ya Mungu, kiu ya kutafuta Mungu. Bwana sifiwe. Lakini alikuwa na jambo lilikuwa linamzuilia kutafuta Mungu. Na ndio anasema, my tears are my food day and night. This is a very grieved person. Ni mtu ako grieved. Maana anasema at my tears are my food day in day and night. Analianga usiku na mchana. Anauliza, the soul was downcasted. Bwana sifiwe. Alikuwa na hiyo jambo, na hilo jambo ndio lilizuilia atafute Mungu. Juu alikuwa analia day and night. Lakini ilifika pahali akasema, it is only God who can help me. He realized it is only God who can realize me. So he said, deep calleth unto deep. Nitaingia kilindini. I will go deep to God mpaka niguse Mungu, maana ndiye anaweza nisaidia. So hiyo ni kumaanisha ni lazima wewe ujifundishe kwenda deep mpaka usikie umegusa Mungu. Utaona hiyo mambo ya kutaka kukimbia places to places kuombewa imeisha mwisho, imefika mwisho, kwa sababu umetulia, ndio Mungu akuinue. There are people who God touches even in their bed. There are people who dream God healing them, diseases that cannot be healed by anybody. Lakini wewe ukiweka tegemeo lako, umeachanisha Mungu, ni kama unaweka tegemeo lako kwa mudu, kwa mtu, te kwa mudu. Unaweka tegemeo lako kwa Mungu. Usiweke tegemeo lako kwa mtu. Tunakuombea lakini ukumbuke huyu Mungu ndiye tunaita akuje kwako. Kuna mtu niliona ameniandikia message ananiambia, Pastor, I know God hears you. Immediately you pray, I know I will receive it. That person nikimwombea akose kupata, atakuwa discouraged, ata lose hope. Maana yeye anakuja kwangu sababu Mungu ananisikiaga. Lakini Mungu anaangaliaga moyo wako. Na by the way, wale watu wanafuatilia Mungu, wale watu wako na neno, wale watu wanajua Mungu vizuri, ndio Mungu anatembeleaga haraka.
Because God is also concerned about your inner person. Hata kama tutakuombea na ninajua miujiza mingi inatendeka hapa, lakini lazima nikufundishe wewe kutafuta Mungu kivyako. Tusikuombee leo upate baraka, ubarikiwe, utoke uende zako, uachane na Mungu. Life is full of troubles. Utatoka kwa hiyo upatane na kingine ahead. So ni vizuri kutaka kutembea na Mungu. Ni vizuri nikufundishe mpaka kufika mbinguni. Usikue na ndio maana nimesema usitake ku acquire everything. Usitake kuwa unataka land, unataka gari. Na mimi sionagi watu wanakuja hapa kuombewa wapate moyo wa kutafuta Mungu. When I look at the prayer request, sijawahi ona ati mimi nataka unisaidie kutafuta Mungu. So hiyo mambo tunataka kuacquire inakuaga kwa kutafuta Mungu, inakuaga kwa Mungu. So ni kumaanisha ni jukumu lako hata wewe, hakikisha kuna level umefika na Mungu. Hata mimi ni level nimefika na Mungu. Ukiona nikisaidia watu wengi, mimi Mungu amenisaidia kwa kutafuta yeye. So I pray that God will help us. Mungu atakusaidia kwa kutafuta Mungu. Mwathani agocwo. Because that one will help you. Na itakusaidia also kuingia mbinguni. Maana singetaka mtu asahau kuingia mbinguni. Singetaka mtu asahau ya kwamba hatutaishi duniani hii. Amen. So even as you continue on, let heaven always fill your mind. Ni kama Wakristo walisahau kwenda mbinguni. Ni kama Wakristo wanaona kama Yesu alimaliza safari za kukuja hapa, kurudi tena. Yesu bado anarudi. Jesus Christ is still coming. Ndio tusikimbizane na mambo mingi ya duniani hii and then we forget that Jesus is coming. So as we continue on na hii safari, lazima mioyo yetu itakazwe. Lazima maisha yetu itafute Bwana. Lazima you as an individual uwe na your personal relationship with God. Maana wengine hata kanisa hatuendangi. Tuliachana na kanisa, tuliachana na mambo ya Mungu. Lakini kwa sababu umepatwa na mambo unakimbia kwa Mungu. Unaona Mungu hakuji kwa haraka. Maana wewe haja yako ni biashara, haja yako ni mambo yako itengenezeke. Sasa unajipata unaona Mungu hakuji. When you want to walk your journey tukusaidie, wewe unaona ni gumu. Maana unataka Mungu akuje pap. It is not all the times that God comes pap. So ningetaka mioyo yetu tuifungulie Bwana. Tuambie Mungu, we are here for you. Ningetaka Mungu unisaidie. Nataka moyo wangu ukushike. Unaona huyu aliachana na jambo lake ambapo lilikuwa linamsaidia. He went, he launched into the deep. Atafute Mungu. And that is what we want. Let prayer be a lifestyle in your life. Mungu huwa anasikia na anakujaga. Na kuna wakati God does not come when you want. So katika kama Mungu hakuji wakati unataka, utasaidiwa na kuwa patient. Utasaidiwa na kuwa na spirit of being patient kwa Mungu until God comes. Hatujuagi mnafanya nini mkitoka hapa. I don't know how you live. I don't know how you relate with the people. I don't know what, sijui maisha yako inakuwaga aje ukitoka hapa. But ni vizuri kutafuta Mungu na usikiage Mungu ako pamoja na wewe. Bwana asifiwe sawa. So commit yourself to a lifestyle of prayer and you realize ya kwamba kuna mambo ulikuwa unaona kama ni kilima imeondoka. Blessed be the name of the Lord. So na mimi sitaki kuendelea maana ninataka niwaombee, lakini ningetaka mioyo yetu tuambie Bwana atusaidie. We launch out to the deep. Blessed be the name of the living God. Na Bwana atafanya nini? Atatusaidia. Okay. Nataka nisome Hebrews 4 verse 12. Nimalize ndio tuweze kuwaombea. Hebrews chapter 4 and verse 12. Bible inasema, the word of God is alive and active. It is sharper than a double-edged sword, penetrating even to divide soul and spirit, joints and marrow. Bwana asifiwe. So we are saying that this word of God is alive. Neno la Mungu liko uhai. It is alive and active. So it is alive and active.
And you are saying it is sharper than a double-edged sword. Unaona venye double-edged sword ukifanya hivyo inakata mtu pande zote. Inasema that it is sharper than that because it penetrates to our soul. Hii neno. It divide the soul and the spirit. Eh? Maana kuna tofauti ya soul and the spirit. Na hiyo tumesema wakati tunasoma hii na healing. The spirit is that part of a man that is conscious of God. And it is dead when you are not born again. When you become born again, it becomes active. The soul is that part that is conscious of itself. That's why the Bible says, out of guard your heart, because that is where the issues of life lie. So ni kumaanisha the soul ni pahali ukikasirishwa, hiyo uchungu inaendaga, ma pain inaendaga kwa soul. And the soul can be sick. And you're saying the word of God is able to divide the spirit and the soul. Bwana asifiwe sana. Again, the joints and the marrow. Sasa joints and marrow ni nini hiyo? Eh? Joints and the marrow. It is able to separate. That's how powerful the word of God is. But you are saying, yet it is its effectiveness. Eh? Notwithstanding, the word alone cannot transform a life without prayer. It can never transform. In simple words, let me use the layman language. In simple words, the word of God cannot be transform a life without prayer. So hiyo neno, it will not transform you kama haujasaidi, ama unajifundisha kuomba, so that you are able to put it into practice. Ndio hii neno haliwezi likakuwa tu likiwa tu kwa Bible. Hallelujah. So ni kumaanisha lazima wewe as a person you live a lifestyle of prayer. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. The flesh cannot submit to the word of God without prayer. I tell you the truth. That this flesh cannot submit to God unless through prayer. So meaning lazima wewe ujifundishe kutafuta Mungu until you kill the flesh. Ile ambapo inakatanga kuwa kusubmit to God. Na tukiangalia mambo mingi wakati watu wanaongea, watu wengi wanaongeaga mambo ile wanataka ifanyike kwa wokovu. Wanataka, yani andu mendaga gukararia kiugo kia Ngai. Unaona? Bwana asifiwe sana. Maana mtu ametoka kwa dunia na sheria zake, amekuja kwa Mungu na sheria zake, na anataka Mungu akusaidie na njia zako. It will never happen. Because the word of God is the map road. Hii ndio inatuongozaga njia ya mbinguni. Hiyo ndio inatuongozaga safari ya wokovu. So ni kumaanisha if you don't throw yourself to God, utaishi kuambia Mungu, Mungu ukikosa kufanya hii sitakuja kanisa. Ukikosa kufanya hii na mimi sitafanya hii. And God, you still remain God. Amen. Unaona kuna watu wanasema we left church but not God. God still remains God. Amen. God still remains God. There is no way God will ever change. Na ni vizuri watu wajuange, no matter how we are fought by the kingdom of darkness, no matter what they do, the church belongs to God. Amen. No matter the level they do, they can do whatever they do. But I want to tell you that the gates of hell will never prevail the church. Hakuna wakati utapata ati hakuna church, hakuna church, ati watu hawataenda, hakuna watu wa kwenda mbinguni. The church belongs to God. This is why kuna hitaji kuwa watu wa kusimama. Because the church must stand. It belongs to Jesus. Hallelujah. So mimi naomba Bwana atusaidie. Huyu Mungu tujue anatakaga aje. Tondu nowe ũngĩtũteithia na nĩtũrenda atũteithie. Are we together? Reke tumenye Ngai ũyũ endaga atĩa nĩgetha atũteithie. Tusikae kwa njia zetu na nĩtũrenda Ngai atũteithie. Even if you come to my home na unataka nikusaidie, ila nitakwambia si ndivyo utafanya. Juu ni mimi unataka nikusaidie. Hivyo ndivyo Mungu wako. Angĩkorwo nĩ Ngai ũgũtũteithia, no nginya tũmenye endaga atĩa. Otherwise twarega ndegũtũteithia, ndena ũhoti. He has all the power. So mimi nasema tunapoendelea katika hii Friday service ya kuombeaga watu, ya kukuombeaga, ningetaka upate encounter na Mungu wa mbinguni. Ningepata upende Mungu. Ningetaka ujue huyu Mungu ni nani. Give your inner person the weight it deserves to grow. Hallelujah.
Hapo ndipo mtu anajuanga Mungu anaongeaga aje, Mungu anafanyaga kazi namna gani, because he has all the power. Hallelujah. Ndio tuweze kukusaidia. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. And the church says, amen and amen. Nataka tuingie kwa maombi, tuambie Bwana atutembelee. Lakini kwa wale haswa mlikuja ndio kwa sababu kuna mambo mnataka Mungu awatendee. You just take a form there, fill the form, alafu utakuja hapa. Hallelujah. Kwa sababu nimemaliza ndio niashirie wale wanaenda. So tutajitolea sadaka zetu. Wacheni tujitolee sadaka za lunch hour. Cast your bread in many waters, because you don't know the one. Hiyo ni Bible. Nasemaga cast your bread in many waters. So tukubali tujitolee sadaka, alafu tutaambia Bwana atutembelee katika jina la Yesu. Ndio wale wanataka kwenda wamekuja tu lunch hour, lakini kuna wale haswa wamekuja ndio waweze kuombewa. Make sure you have written your prayer request. Na ni vizuri ujue ya kwamba sio lazima nisome hiyo paper one by one. Mungu, ukiweka hivyo Mungu anajuaga kusoma. So even if I say receive what you want, you will receive it. Sawa sawa. Lakini nikitaka kukuuliza swali naweza nikuulize. Ndio tuweze kuweka imani yetu kwa Mungu. Tutoe imani yetu kwangu. Tuweke imani yetu kwa Mungu. Ndio imani yangu na yako ni kuwekelea mikono. And the Lord will touch you because he's a faithful God. Hallelujah. Tujitolee sadaka. Nagojea sadaka, nagojea sadaka. Ni vizuri kujitoleanga sadaka. And then we shall tell the Lord, we are here for you. Tunataka kutembelewa na Mungu wa mbinguni. Father, we give you praise. Sharararabaganda. So that we release those who have purposely come for lunch hour, we release them to go to their work. Wale wamekuja purposely for lunch hour, umekuja ubarikiwe na Mungu. We want to release you, go to your business, and I speak a blessing to you in the name of Jesus. Alafu tutabaki na wale wamekuja kuombewa. Father, we bless your name. Naomba tusimame tumalize lunch hour. Nena dakika moja, shararabaganda. Ambia Bwana, nataka unibariki. I surrender to you. My heart desires to know you. My heart pants for you. Asharabaganda bashata ribakanda rabazeria. We surrender to you this afternoon. Oh God, ashakarabagandere bakata rabazeria. Because you alone is our Father. Wewe ni Mungu pamoja nasi. Wewe ni Mungu unatupenda. Wewe ni Mungu unatujali. We bless your holy name. Rabashande ribakata rabazeke. Sharidi kinta rabazeke ribakata. Rekana mazeke ribakata rabashanda. Roka sataya mahande rebakata. We bless your name, our Father. We surrender to you, Jesus. Inua mkono nikuombee. Father, in Jesus' name, naombea kila mkono umeinuliwa katika madhabahu haya. I speak a blessing to them, sababu Mungu unawapenda na unawajali. Ninawaombea ya kwamba Bwana utawainua. Ninawaombea Bwana kwamba utawabariki. I cancel the agenda of the enemy over their lives in the name of Jesus. And God, I declare your agenda. Wanapotoka mahara hapa, kila mtu arudi pahali pake. Wengine warudi kwa mabiashara, wengine warudi the places where they are employed. I speak the peace of God. I speak the blessings of God. I speak the favor of God be upon you now and forevermore. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. And the church says, amen, amen. You are free to go. You are blessed in Jesus' name. Lakini wale wanataka kuombewa, tafadhali naomba tu tukuje haraka, tupange laini hapa. In the name of Jesus, tukuje haraka. Kiwe hiyo kazi yako inuliwe. The Lord bless the work of your hands. The Lord do you good. The Lord do you favor in Jesus' name. Na atakutendea makubwa. So ndio sitaki kama hujakuja kuombewa na haujakuja kuomba, afadhali tusikae tu bila kufanya kitu.